Governor wa Benki Kuu ya Kenya anasema ukosefu wa bidhaa muhimu na za kimsingi sokoni kama vile chakula ndiyo unachangia mfumuko wa bei. Na japo Benki Kuu ina miundo msingi ya kudhibiti mfumuko wa bei, hali ya sasa ni ngumu kudhibiti bila ya kuidhinisha bei za juu za vyakula zinazoshuhudiwa kwa sasa, hali itakayopelekea kuzidi kupaa kwa gharama ya maisha. Ni hali hii ambayo Profesa Njuguna Ndung'u anasema imechangia kudorora kwa thamani ya shilingi hadi 93 kwa dola.
We are having sleepless nights. So it is beyond the word concern. But the problem here is we have been let down by institutions that support the supply side of the economy. I read an article on Thursday. Is it Thursday or Friday? I think it's Friday. It was an article showing that if there is no food in the market, there is very little the central bank can do.
Kwa sasa Benki Kuu haina namna ya kuokoa hali hii, huku governor wa benki akisema kwamba wadau wote sharti waamke ikiwa wanataraji mfumuko wa bei kupungua na kutoa afueni kwa Wakenya na sekta ya biashara nchini ambayo hugharamika zaidi shilingi inapopoteza thamani.
When food comes back into the market, we anticipate that the prices will decline to pre-crisis level. That is what is causing us sleepless nights. That's why that inflation differential is driving the exchange rate.
Ni hali halisi inayotukia nchini wakati makali ya njaa yanazidi kuwafikia Wakenya hususan katika maeneo kame, na juhudi za Wakenya chini ya mpango wa Kenya kwa Wakenya zikiwa ni za dharura tu ili kuokoa hali hiyo. Suluhu ya kudumu inahitajika. Franco Tieno, KTN Leo.